Yes, it's a beautiful day, siku ya tarehe 17 mwezi wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii wakubwa wa nchi hii ya Tanzania basi ni huyu hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa Tembo na majina mengi ambayo anayo mtu mzima huyu Konde Boy kutoka pale Mtwara. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inakuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, yuko tayari kabisa kuachia nyimbo yake mpya kabisa ya Bakhresa, ikiwa ni video katika mitandao yote ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii ambayo unafahamu. Basi siku ya leo ataanza kuachia nyimbo yake mpya kabisa hiyo ya Bakhresa video. Bwana, kaa tayari ukawa kula kusubiria video hiyo ama kusubiria kichupa hicho kutoka kwa mtu mzima Konde Boy, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang. Bwana, nikukumbushe tu kwamba ngoma ile ya Bakhresa audio ilitoka siku ya tarehe siku 5 nyuma, anazungumzia siku ile ya tarehe 12 mwezi wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Mpaka hivi leo imechoka katika mtandao ule wa YouTube na mpaka hivi leo ina takriban views 1,600,000 ndani ya siku 5. Hivyo imagine kwamba ndani ya siku 5 pekee mtu mzima Konde Boy na ngoma yake hii ya Bakhresa audio imepiga views 1,600,000 katika siku hizo 5 katika mtandao ule wa YouTube. Maana hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba ngoma Bakhresa imekuja kwa hali ya juu kabisa na imekuja kwa kakasi ya ajabu kabisa katika muziki huu wa Bongo Flava, katika game hili la Bongo Flava. Nikukumbushe tu kwamba nyimbo hii ya Bakhresa ya mtu mzima Konde Boy, nazungumzia nyimbo hii ya audio, imeshika namba 4 on trending katika mtandao ule wa YouTube, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba inazidi kupanda kila siku na kila kukicha inazidi kusogea katika namba zile za juu kabisa katika upande mzima wa trend katika mtandao ule wa YouTube. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba game la muziki wa Bongo Flava limeshikiliwa na mtu mzima Konde Boy Harmonize kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara, Konde Gang. Bwana, nikukumbushe tu baadhi ya mistari ambayo mtu mzima Harmonize amekuwa akiimba katika nyimbo yake hii ya Bakhresa, na ni pia tutaenda kuangalia ni nini ambacho alikilika katika mistari hii ya kwanza kabisa katika upande huu wa nyimbo yake hii ya Bakhresa katika mitandao hiyo ya kijamii ambayo aliachia siku hii ya tarehe 12 mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, nyimbo hii ya Bakhresa mistari ya kwanza kabisa ni hii hapa, naisema kwamba bila shaka haujawahi kumuona hata kwa sura, bosi wakaribia kila unachokula, uwezi muona kwa TV hata kwa dharura, ingawa yeye ndiye mwenye kingamuzi. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni mistari ambayo ikatumia akili nyingi kuandika, ndio maana imekuwa inaenda na vina na kila kitu ambacho amekiandika basi kimekaa sawa kabisa na vina vimekaa mule mule. Yaani ukiangalia uandishi wa Harmonize utagundua wazi kabisa kwamba msanii huyu ni msanii wa kimataifa katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika upande huu wa Tanzania. Ndio maana sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wasanii wa hapa Bongo ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, ukiangalia mistari hii ya kwanza utagundua wazi kabisa wanasema kwamba bila shaka hujawahi kumuona hata kwa sura. Bwana, kwa kweli hata mimi mwenyewe nakiri hapo kwamba hakuna mtu ambaye anapata urahisi kumuona mtu mzima Bakhresa katika mitandao ya kijamii ama katika TV ama katika simu na katika social platform zote ambazo unafahamu, basi mtu mzima Bakhresa ni vigumu sana kumuona katika mitandao ya kijamii, kumuona katika TV na katika jamii hii ya Kitanzania. Na pia vile vile anasema kwamba bosi wakaribia kila unachokula. Bwana, ukiangalia kwa upande huu utagundua wazi kabisa kwamba kila tunachokula kwa hapa Tanzania asilimia kubwa kinatoka kwa upande mzima wa viwanda, ni katika upande mzima wa Bakhresa. Hivyo basi Bakhresa ana produce vitu vingi sana ambavyo Watanzania wamekuwa wakivitumia katika utafutaji wa riziki na pia vile vile katika maakuli, yani katika upande mzima wa kula na kulishibisha tumbo na kujenga mwili katika upande mzima huu wa Tanzania. Ndio maana anasema kwamba bosi wakaribia kila unachokula, yani katika upande mzima wa Tanzania, yani utagundua wazi kabisa wananchi wote wa Tanzania wanatumia vitu vingi sana katika upande mzima wa Bakhresa. Yani asilimia kubwa ya Tanzania wanatumia vitu vingi kutoka upande mzima wa Bakhresa kushibisha tumbo na pia vile vile kuweka mwili wao sawa katika maakuli. Na pia vile vile anasema, anamalizia hapa akisema kwamba umwezi kumuona kwa TV hata kwa dharura, ingawa yeye ndiye mwenye kingamuzi. Nikukumbushe tu kwamba kwa asiyefahamu ni kwamba Bakhresa ndiye mwenye kingamuzi kile cha Azam. Bwana, nafahamu kwamba Azam ni kingamuzi bora kwelikweli katika upande mzima wa hapa Tanzania, na pia vile kinafanya vizuri kwelikweli katika upande mzima huu wa vingamuzi. Hivyo basi anasema kwamba ingawa yeye ndiye mwenye kingamuzi, ila hujai kumuona hata kwa TV hata kwa dharura. Imagine kwamba wewe ndio unamiliki kingamuzi cha Azam. Lazima unataka kuonekana watu wakujue, lakini kwa mtu mzima Bakhresa ana time kabisa kabisa na mambo hayo. Yani yuko busy kusaka mlungula ama kusaka chenchi ama kusaka doo ama kusaka hela. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ametumia akili nyingi na ametumia ufanisi mkubwa katika uandishi wake huu wa ngoma yake hii Bakhresa. Ndio maana ngoma hii inazidi kupanda chati kila kukicha na kila asubuhi. Basi ngoma hii ukichungulia katika mtandao ule wa YouTube utagundua wazi kabisa imepiga hatua na inazidi kusogea katika upande mzima wa trending za juu kabisa. Ndio maana hata hii video imekuwa namba 4 on trend katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 tutaona mambo mengi kweli, kuzingatia kwamba jana mtu mzima Harmonize amekuwa akisherehekea birthday party yake katika maeneo yale ya Konde Village, nazungumzia maeneo yale ya Salasala, na pia na pale kiliweza kuwaka kweli kweli. Nilikuweka update nyuma hapo ikienda kuonyesha wazi kabisa kile kitu ambacho kimehappen katika maeneo yale ya Salasala usiku kule wa jana, na mambo yalikuwa ni bulbul kweli kweli katika upande mzima wa Salasala. Bwana, nikukumbushe kidogo kwamba mtu mzima Harmonize siku hii ya leo, yani baadaye nazungumzia mida ile ya saa 1 usiku kamili, ndio ataweza kuachia video yake mpya kabisa hii kichupa kabisa hii ya ngoma hii ya Bakhresa katika mitandao yote ya kijamii, katika social platform zote, basi ataweza kuachia nyimbo yake hii ya Bakhresa video. Bwana, ukae tayari na msitio kaka, msitio mjomba, mwambie kwamba mtu mzima Bakhresa yuko mbioni kuachia video yake siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii. Basi tukae tayari kusubiri atuone ni nini ambacho amekiandaa katika video hii na kitu gani ambacho kikubwa amekiandaa katika video hii ya Bakhresa. Nikukumbushe kwamba watu wanasema kwamba video vixen ambaye ametumika katika video hii ya Bakhresa basi ni mtu mzima Gigy Money, Gigi Mahela. Tukumbuke kwamba Gigy Money na mtu mzima Harmonize wamekuwa ni watu wa karibu kwa sasa hivi, ndio maana Gigy Money amekuwa karibu sana na timu nzima ile ya Konde Gang, ukizingatia kwamba alikuwa upande mzima wa WCB, lakini kwa sasa hivi amehamia kabisa kabisa katika upande mzima wa Konde Gang kwa mtu mzima Konde Boy, Harmonize, Bakhresa, Jeshi, Tembo. Bana, mambo ni moto kweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Hivyo basi Harmonize anajiandaa kutoa hiti na hiti zimekuwa zikiongezeka kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mimi kwa upande wangu nasubiri kuona kichupa na nitafanya analysis mfupi tu ya kichupa hicho ambacho anakiandaa mtu mzima Harmonize siku hii ya leo, na nitadondosha katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.